Dada. We dada. Dada. Amka. Na maongezi na wewe.
Ndio. Ehe, nakusikiliza mdogo wangu.
Yote unafanya dadangu, yote jana. Na ushavijua tayari.
Unajua yapi nilofanya?
Si mchawi.
Aisha, mimi ni mchawi? Aisha, leo unaniambia mimi mchawi?
Ndiyo mchawi dadangu.
Kukulea toka ukiwa mdogo, toka mama afe. Leo unaniambia mimi mchawi Aisha?
Hata kama ndiyo mchawi na nimekuona.
Nita mimi mchawi?
Ndiyo, lakini nimekuona yote ambayo umeyafanya jana. Uache wanga, uache uchawi dadangu. Mimi ndo nishakwambia.
Aisha.
Ndiyo, hata kama wewe mchawi.
Hey, mimi ni mchawi? Hey. Tamkomesha.
Dada, naenda kuchota maji.
Utajua mwenyewe bwana.
Shoga yangu, na ubuyu kukwambia.
Umbea gani tena shoga?
Na umbea acha tu. Yaani dadangu leo nimemshuhudia kwa macho yangu haya.
Mawili.
Akiwa anajiandaa pale usiku nakwambia, mara geuka huku, mara anajiandaa nakwambia, amevaa roba kutisha. Kumbe mchawi shoga yangu.
We, usiseme kweli.
Usiku nilikuwa nimelala. Hii nageuka hivi. Namuona huyu hapa. Yeye hajui kama namuona. Nikamwangalia pale, niliogopa, sema nijikaza, baadaye nikamwona mtu hayupo.
Hivi Aisha, ni kweli iko kitu unachoniambia? Ni kweli dada yako kabisa yule?
Dada yangu wa tumbo hili moja.
Hivi imagine shoga yako nilivyokuwa muoga mimi ndio ningeona vitu kama vile. Ningebiduka mimi pale kitandani.
Wewe acha tu.
Kwa hiyo umeamua kufanya nini ulivyoona vile?
Yaani wewe acha tu. Yaani mpaka nakuja kukwambia wewe. Na maana nahitaji ushauri kutoka kwako. Nifanyeje?
Basi usijali. Mimi nitakushauri. Kuna kitu nitakwambia.
Basi haina shida.
Twende na maji. Ile shoga yangu, yani nafikiria mara mbili mbili, jambo niambia unajua sijaamini kabisa.
Chifu Mwanakata, nimekuja bwana. Nimejaribu ile kazi ulionipa.
Ndiyo.
Naona inanisumbua yani chifu.
Ha.
Ndiyo chifu. Sijui nifanye nini. Manake kila nikijitahidi nashindwa, na jana amenigundua.
Ha, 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 ha. Unamaanisha ameelewa mpango wako?
Ndiyo.
Mimi ndo chifu wa kata. Nitakupatia nguvu itakayokuongoza katika kila jambo na kila utakalolifanya litafanikiwa, na hakuna atakayeweza kurudisha nyuma mkono wako. Gusa fimbo hii kujipatia sehemu ya nguvu kutoka kwako.
Ndiyo chifu.
Ninaamuru nguvu ya utendaji ikaongozane pamoja na wewe na kukupa kibali katika kila jambo lolote ulifanyalo, na pasiwepo na mtu yeyote atakayekufelisha katika hatua yako.
Ndiyo.
Mimi ndo chifu Mwanakatwe, nikisema nimesema. Pokea nguvu.
Ndiyo. Sawa.
Nenda kafanye kazi yako, hakika utafanikiwa.
Haina shida chifu.
Na kuanzia sasa ninavyotamka hapa, atakutana na misukosuko.
Sawa chifu.
Kwa kila jambo atakalolifanya halitofanikiwa, na kila mtu atakayekutana naye atampotosha tu. Ni lazima aingie katika mikono yetu na ni lazima kusudi letu lifanikiwe.
Yaani mimi Aisha ananiambia mimi mchawi. Mimi. Ila ili mradi kashanisia mimi mchawi, nitamkomesha. Nimesema nitamkomesha.